Ikiwa ni grand finale kuweza kuhakikisha kwamba tunakamilisha yale yote ambayo yalikuwa yanajiri ndani ya arena hii na hali kadhalika kuweza kutuaga maonyesho ya kilimo mwaka wa 2023.
Left. Move to the left, three. Left heel. Hand is up and right left.
Ni zamu yake Company Sergeant Major kuweza kunyoosha gwaride. Warrant Officer 2 Mwai Kimani.
Back, angalia kulia, tikisika, songa, buka yoga. Number 2 division, 23 poteza hiyo command. Stand still, front right. Center right, angalia kulia, fuata mstari, tikisika, tuone poteza. Songa hapo, tulia, stand still, center right.
Songa, songa, songa. Haya. Sema kulia, mbele ya mimi, mtu wa kwanza namba 2 division tikisika nyuma. Na hiyo fuata, fuata, fuata. Stand still. Rear right. And front.
Kwa heshima naomba sote tusimame kwa ajili ya wimbo wa Injili, wimbo wa kushusha bendera, wimbo wetu wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wale ambao wamevalia kofia za chepeo, tafadhali niombe kwa heshima tuweze kuzivua.
National salute. Present up.
Mkuu wa gwaride hivi sasa akija kumwomba kwa heshima mgeni wetu rasmi idhini ya kuweza kuondoa gwaride hili pamoja na bendi hizi uwanjani.
May I have your permission to march off the grand finale, sir, please?
Asanteni kwa heshima, tunaweza keti tafadhali. Basi mgeni wetu rasmi, kwa amri hiyo, wanajeshi hawa baada ya kukamilisha maonyesho haya ya kilimo mwaka huu 2023 wanaondoka hapa uwanjani kupata kujiunga na wenzao kwa ulinzi wa taifa. Mgeni wetu rasmi, mkuu wa gwaride hii ni Meja Jirinji, Company Sergeant Major Warrant Officer 2 Mwai Kimani, platuni ya kwanza chini yake Luteni Otieno, jeshi letu la nchi kavu. Platuni ya pili ikiongozwa naye Luteni Wekalao, jeshi la wanaanga. Bendi za majeshi ya ulinzi na hali kadhalika asasi nyingine za usalama zikijitayarisha kuweza kuondoka hapa uwanjani hivi sasa, chini yake mkurugenzi wa muziki, bendi ya General Service Unit ama ukipenda GSU, baada ya kutekeleza wajibu wao siku ya leo.
Sheria kwamba maonyesho ya kilimo mwaka huu 2023 yamekamilika rasmi na kuweza kuhitimishwa siku ya leo. Asante sana mgeni wetu rasmi kwa kuweza kupokea.